Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila anna as-sayfa amdha min al-'asa. Ta'awwada basta al-kaffi hatta law annaha thanaha liqabdin lam tujibhu anamiluhu. Tarahu idha ma ataitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi ma anta sa'iluhu au amiluhu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu waljudu sahiluhu. Sheikh Hamisi bin Saidi ibn Khalfani rahimahullahu ta'ala, ni kumpunguza ikiwa Walidi ibn Alhadi Umar watu wametegea masikio kumsikiliza Sheikh Hamisi ni nani, ni kumshusha na kumpunguza. Siku zote mkubwa ndiyo mwenye uwezo wa kumwelezea mdogo, kwa sababu kabla ya yule mdogo kuzawa au kuzaliwa, mkubwa aliishi duniani na alipokuja mdogo alimuona. Lakini mdogo ukamwambia mueleze mkubwa, leo unanipa kazi nimueleze Sheikh Hamid bin Masudi wa Jongo, ni kupoteza wakati, kwa sababu kuna kipindi kirefu cha maisha yake mimi sikuwepo, nimekuja kumuona mwisho mwisho. Nimemsikia hapa Sheikh Yusuf akitatarika anamuelezea Sheikh Hamisi, miongoni mwa istishhadi zake anamtaja Sheikh bin Abi Bakar el Burhani kuanzia mwaka 2000, nyuma ya 2000. Ni tabu kidogo. Siku moja niliwahi kumuuliza Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda ambaye ndiyo mudiri wa Shamsia El Hali, nikamuuliza hebu nipe habari za Sheikh Muhammad bin Abi Bakar. Akanambia mimi nimekuja hapa mwaka 72, nimemkuta huyu bwana Sheikh hivi hivi, sijawahi kumuona akisoma. Leo Walidi Alhadi amueleze Sheikh Hamisi bin Khalfan, nikumpunguza. Alam tara anna saifa yanqusu qadru, huyu bwana anasema huoni upanga utaushusha thamani na cheo chake pale utakaposema anna saifa amdha min al-asa, kwamba upanga ni mkali kuliko fimbo, ni wazimu. Sasa panga na fimbo wapi na wapi? Sema upanga mkali kuliko sime. Lakini kuna kitu kinatusaidia. Nilisema juzi na hapa nashukuru kakangu Sheikh Uthman kaanzia, ni kwamba tunapokuja katika hadharat na hafla za dhikrayati kama hizi, lengo ni sisi kujiongeza, kutabaru, kupata baraka. Wallahi hakuna lingine, kwa sababu mtu kama huyu ambaye sifa zake zimejieleza zenyewe, Kuna watu hawana haja ya shahada bwana, kwamba nisome ili nipate shahada. Shahada anaipata baada ya kusoma na kufanyia kazi alichokisoma, ndio shahada inathibiti. Nirudie hapo, shahada ya kweli ni ile ambayo mtu kasoma na baada ya kusoma akakifanyia kazi alichokisoma, shahada inathibiti. Hana haja ya kusema mimi fulani ibnu fulani taallamtu madrasata kadha. Yeye mwenyewe tu shakhsia akikutokea tu basi, huyu msomi Maalim Khamis hadha, shahada yake ameitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena shahada ya pepo. Ukikataa wewe hasidi, una roho ya ngwandara, na tukikuchunguza sana huenda una uchawi. Sheikh Hamis, Sheikh Hamisi huyu hakuwahi kuonekana, sijui mimi sikuwahi kumwona kwenye TV. Sheikh Hamisi huyu sikuwahi kumsikia kwenye redio, lakini wallahi niwaambieni, katika maisha wangu pia sikuwahi kumwona juu ya membari ya Maulidi. Inawezekana ndio hiyo, alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qila hadha saif amdha min al-asr. Lakini cha ajabu hakuna asiyemjua, hakuna asiyemjua. Mimi nikipita Kariakoo watu wananijua kwa sababu naonekana kwenye TV. Lau sio TV ningekuwa habaa manthura, nani angenijua? Na siku hizi kuna mambo ya magrupu haya, basi unaonekana onekana. Ingekuwa vipo vitu hivi? Nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuksanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati makhtara'uhu sara uqulu nnasi takhdha'u liljamadi. Watu walikuwa wanajua ubeti huu. Muda hatuna, cha kusema tu ni kwamba tilka daru naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqiba. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.